Dhumuni la Mama Samia ambaye anawezesha, ni mmoja wa wakilishi ambaye anatuongoza katika nchi. Sasa katika kumsapoti katika siku hii ya wanawake, na sisi tumesema tusapoti wanawake wengine pia kuwezesha katika kufanya sekta ya afya kuwa bora zaidi. Kwa hiyo katika kusherekea tuna mafungu matatu tumeona tufanye, ambayo fungu la kwanza tumeona kwa sababu hii ni sehemu ya kituo cha afya, tukasema kituo cha afya kuna vitu ambavyo vinahitajika kwa wamama hasa katika labda leba, kwa sababu kuna wenzetu hapo wanapata huduma na katika huduma hizo kuna vitu wamevigundua ambavyo wameona tukifanya vitakuwa ni vizuri. Kwenye wodi ya wanawake, kuna wodi ya wanawake tumeambiwa imejengwa ni nzuri, lakini kulikuwa na kunahitaji mapazia ili kuwa na privacy, kwa sababu ile nayo inaweza kustiri mwanamke asijifungue kukiwa wazi. Kwa hiyo wadau ambao wanatumia wodi hii au kituo hiki wakatupa maoni kwamba tuweke labda tulete pazia, tulete yale mipira ambayo unaweza ukaitumia ni recyclable, ambayo unaweza kuitumia wanawake wakiwa wanajifungua. Lakini walisema pia tulivyokuwa tukienda kliniki kuna changamoto ya kujua mapigo ya moyo ya mtoto nadhani sijui. Kwa hiyo wakatoa suggestion ya kuleta hivyo vipimo. Kwa hiyo na kwa sababu sisi tuna deal na utafiti na data ni muhimu sana, hasa katika mambo ya uzazi, kujua nani amezaliwa lini na vitu kama hivyo. Tukasema kwa sababu siku hizi tunatumia sana teknolojia kidigitali zaidi, tusiendelee kufanya documentation zetu kwenye makaratasi.
We felt that we needed to come and commemorate this Women's Day with women here in our communities. We've come with a few items to make sure that the wellness of the women as they deliver children, children that will tomorrow work with IITA, promote agriculture in Tanzania, are born, some of them are born here. That's why we donated computers so that the doctors, it makes it work becomes easier for the doctors to keep records, which records feed into the government data.
Desktop computer ambazo zitasaidia kwa ajili ya kutunza takwimu za wagonjwa, lakini pia kusaidia katika kuendesha shughuli mbalimbali za kituo. Lakini pia tumepokea zawadi kwa ajili ya watumishi ambao wanafanya kazi kituo cha afya upande wa labor ward, ambao kitasaidia ni kama motivation kwa kama motisha kwa kazi ambayo kubwa wanaifanya. Lakini pia tumepokea mapazia ambayo yatasaidia kwa ajili ya kuweka usiri pale mama anapokuwa kujifungua katika chumba cha labor ward. Lakini pia tumepokea Macintosh kwa ajili ya kutandika chini kwa ajili ya kusaidia mama ambao wanakuwa na uhitaji kipindi wanapojifungua. Kwa hiyo tumepokea zawadi hizo ambazo zitasaidia kwa ajili ya matumizi ya kituo, lakini pia kwa ajili ya kusaidia watumishi na wagonjwa ambao wanakuja katika kituo cha afya. Tunaposherehekea siku ya mama leo duniani, tunafurahi kuona kwamba shirika hili limekumbuka na kuona kuna umuhimu wa kuwakumbuka wamama, hasa hawa ambao wanakuja kujifungua katika kituo cha afya Kawe. Kwa maana ni muhimu kuweza kuwafariji na kuweza kuwapa na kuwatia moyo, pia na kuwatia moyo wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika kituo cha afya Kawe. Hii yote ni kuona umuhimu kwamba wamama wana jukumu kubwa la kuhakikisha kama wananchi tunastawi katika nyanja mbalimbali za katika kutumikia taifa letu.
Vitendea kazi ambavyo mmevileta vya kidigitali vya kisasa, kila mtu akiingizwa huko kumbukumbu zake, mnakuta mmehudumia kata mzima ya Kawe yenye watu 46,000, lakini sio hapo tu, mmehudumia na kata jirani ambao wanaitumia hiki kituo cha afya. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kuweza kutufikiria hasa kwenye idara ya wamama ambao wanaweza kujifungua na kuweza kuwapa hizo stara.
Vituo vya afya viko vingi, lakini kwa nini Kawe? Mmetuthamini, mmetuheshimisha. Mungu awabariki sana.